Leo tunazungumza ni miaka 63 ya uhuru, miaka inazidi songa. Sisi wote hatutokuwepo katika nchi yetu inapokwenda kutimiza miaka mingine ya uhuru, kizazi na kizazi. Tuna wajibu wa kuweka mazingira mazuri katika vizazi vinavyokuja, vizazi vijavyo, ili waone historia pana ya uhuru, waone vyanzo vyao katika wilaya yetu ya Morogoro na mkoa wa Morogoro. Tuendelee kuvilinda vyanzo vyetu, tuendelee kuvienzi vyanzo vyetu. Mwisho, kwa kumaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza umuhimu wa wananchi kutumia kikamilifu fursa nyingi tulizonazo za uwekezaji ambazo tukizitumia vizuri tutaweza kuondoa umasikini wa kipato na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu wa wilaya ya Morogoro kiuchumi, kijamii. Kwa miaka 63 ijayo, tuongeze nguvu katika kufanya kazi kwa bidii, kutumia kikamilifu rasilimali tulizonazo kwa kuzalisha zaidi bidhaa zilizoongezwa thamani na kutumia fursa za masoko zilizopo, ikiwa ni pamoja na matumizi mazuri ya rasilimali watu, ardhi na teknolojia ya kisasa kwa manufaa ya manispaa yetu, kwa manufaa ya halmashauri yetu ya Morogoro Vijijini, kwa manufaa ya wilaya yetu na taifa kwa ujumla.
Mwaka 22 wakati Waingereza wanaichukua Tanganyika na sehemu ya Afrika Mashariki. Unaweza ukajifunza zaidi ya miaka 100 na kitu. Alafu nilitaka tutoke hapo tuje katika miaka 63 ya uhuru wetu kama Watanganyika na namna taifa lilivyopiga maendeleo. Kwa hiyo hapo kuna mambo mengi sana ya kueleza, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba tumekuwa na wengine vichache tumevikuta japo kwa umri mdogo, kwa kujua kwamba mji umepanuka na maendeleo yapo. Kibao cha karibu Morogoro mfano nilikiona kiko pale ilipokuwa baa ya Zebra. Kama kuna wenyeji wengi wa Morogoro wanaweza wakafahamu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara tumeiona hapa inapita ndio ilikuwa barabara ya Iringa Road kwa mujibu wa historia za wazee.
Historia inamtambua Bibi Titi kama mwanamke shupavu. Basi na sisi kama wanawake tunajifunza mengi kupitia mwanamke huyu shupavu ambaye alipambana kufa na kupona kuhakikisha Tanzania inapata uhuru. Sasa leo kama siku hii muhimu ya kukumbuka miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, hatuwezi kupita bila kumwongelea mwanamke huyu shupavu.
Niendelee kumshukuru sana hayati Mwalimu Nyerere kwa kazi nzuri aliyofanya na wenzake, ambayo leo tunatembea kifua mbele. Leo tunazungumza maendeleo makubwa sana ambayo yameshapatikana, lakini mwanzo alikuwa yeye, wakaja watangulizi waliofuata wamefanya kazi nzuri, na leo tuna awamu hii ya sita ambayo tunaona inafanya kazi kubwa sana kuleta maendeleo kwa